Leo tunaendelea kusonga mbele hapa, na kipindi kilichopita pia tuliangazia mambo 10 ambayo yamekuwa yakiwafelisha wafugaji, lakini tukaangazia matano. Kwa hiyo imani leo tutakuja kumalizia yale matano ambayo yamekuwa ni changamoto kwa wafugaji ambao tunazungumzia hasa wafugaji wa kuku.
Yeah.
Lakini haya mambo pia tuliona ni kama yanaingia hata kwenye sekta nyingine, kama hata ni mfanyabiashara, hata kama afugi kuku anafuga ng'ombe, kuna mambo yani haya hayalengi tu mfugaji wa kuku tu, yanalenga mpaka nyanja nyingine. Mwalimu Ahazi, karibu sana.
Naam. Asante.
Tuangazie sasa haya makosa. Tunaendelea kwa ile ambako tuliishia, makosa ambayo wafugaji wamekuwa wakiyafanya.
Okay. Sawa sawa. Yeah, tulikuwa tumeangalia mambo matano au makosa matano ambayo wamekuwa wakiyafanya wafugaji, na leo tamani tuyamalizie.
Yes. Kama yatakuwa karibu yale yaliyopita, unaweza ukawakumbushia hawa wasikilizaji wetu.
Okay, sawa.
Yes.
Kama ndio kwanza mtu alikuwa hajayapata au amesahau, au ili alete muunganiko mzuri, naweza tu nikayakumbusha kwa haraka haraka.
Karibu.
Tulisema jambo la kwanza ni kuiga, kuingia katika ufugaji wa kuku kwa kuiga. Tulisema kuna watu wanaiga, fulani anafanya,
Yes. Na mimi nafanya.
We, haiwezekani mimi akanishinda. Sasa sio rahisi kiasi hicho. Tukasema kuiga sio kuzuri, ila ni vizuri mtu akajifunza. Yeah, hilo ilikuwa jambo la kwanza. Lakini jambo la pili tulisema kuingia katika ufugaji kwa ushawishi. Hapa tulizungumza kwa kina kidogo kwamba kuna ushawishi na kuna ushauri.
Kuna ushawishi na kuna ushauri.
Na kuna ushauri,
Mfugaji azingatie hilo.
yeah, mfugaji inabidi azingatie zaidi ushauri.
Okay.
Yeah, ushawishi ni kama nguvu ya soda, inaisha mapema. Lakini ushauri unakuwa na ujuzi ambao unaweza ukaufanyia kazi na ukafikia malengo yako. Hilo lilikuwa jambo la pili. Lakini jambo la tatu tulisema kuendesha mradi wa kuku kwa mazoea. Kuendesha mradi wa kuku kwa mazoea.
Yeah.
Kwa maana tukasema kwamba ili wazo lifanikiwe linabidi liendeshwe kibiashara, liendeshwe kwa mipango, kwa mikakati. Kuendesha kwa mazoea ni ile tu kwamba si kuku tu wapo, nitawalisha muda wote. Hapana, kuku inabidi wapewe au wahudumiwe kwa utaratibu.
Okay.
Yeah, lakini kitu cha nne au jambo la nne tulisema kuto kuweka kipaumbele katika ushauri na mafunzo. Kuto kuweka kipaumbele katika ushauri na mafunzo. Kwa sababu nimekuwa na shughulika pia na maendeleo ya jamii, wakati fulani tunakagua watu wanataka kuanzisha kikundi, mtu binafsi anataka ushauri wa kuanza biashara. Kwambia bwana, mimi nataka nikipata kama milioni 10 nitaanza biashara. Unamwambia tu nielezee hiyo milioni 10 itafanya kitu gani? Katika maelezo yote atakayoeleza, hamna sehemu ataandika kuna gharama au kuna bajeti ya ushauri au bajeti ya mafunzo. Hakuna. Au kuna mahali nitaenda kwa ajili ya maonesho au kuna mahali nitanunua kitabu, hamna sehemu ameonesha. Sasa ni sawa na unanunua gari ukasahau ufunguo. Nilitoa kwa mfano kipindi kilichopita.
Yeah.
Hiyo inakuwa sio nzuri kwa sababu maarifa au kupitia ushauri utapata maarifa, kupitia mafunzo utapata maarifa, na maarifa ndio ufunguo wa kuendesha ule mradi. Lakini jambo la tano tukasema ni kuingiza vifaranga au kuku bila maandalizi. Kwamba tumeona kuku wanauzwa mtaani ukawachukua. Mtu anatembeza vifaranga kwenye boksi ukanunua. Lakini nyumbani hakuna maandalizi. Sasa ile inagharimu watu wengi kwa sababu pasipokuwa na maandalizi bora huwezi ukafikia mradi bora. Kwa hiyo hapo ndio tupo kwa tumefikia kwa kipindi kilichopita, na tulitamani mfugaji atuelewe kwa namna ile ambayo tulikuwa tumezungumza ili aweze kufikia mahali fulani.
Na leo tutaendelea, msikilizaji, kuangazia hayo makosa mengine matano ambayo yamesalia, ambayo yamekuwa yakiwapelekea wafugaji kuweza kurudi nyuma, ama kuto kufuga kwa faida, maana yake ni kuambulia hasara. Asante sana kwa kuichagua Shalom Radio FM, na nitamkaribisha tena Mwalimu Ahazi ili aweze kuendelea na yale mengine matano yaliyoweza kusalia ili aweze kukusaidia wewe mfugaji wa kuku. Lakini kama nilivyosema, si mfugaji wa kuku tu, hata kwenye nyanja nyingine haya mambo yanaweza kukusaidia. Endelea kuwa na sisi, huu ni Umande wa Mbingu. Mwalimu Ahazi, tuendelee sasa.
Ya, kwa tunapoenda kwenye kosa la sita, nimkumbushe tu msikilizaji kwamba tunaweza tukamtembelea hapo alipo.
Okay.
Kwa hiyo msikilizaji anaweza kutuambia tuko eneo gani.
Kuna namba yenu kama Kuku Uchumi?
Ya, ni 0766 387914.
Okay. Ndio. Ndio.
0766 387914.
Ndio.
Okay, sasa jambo la sita ambalo ni changamoto tunasema kuto kuweka au kuto kuweka kumbukumbu. Kuto kuweka kumbukumbu.
Ni kosa ambalo yamkini mfugaji analifanya.
Ya, kwa sababu sasa kumbukumbu ziko nyingi kwenye ufugaji wa kuku. Kuna kumbukumbu za chanjo. Kuku wangu amepata chanjo lini na amepata chanjo ya aina gani? Lazima uweke kumbukumbu ili ukumbuke lini tena nitarudia chanjo hii au lini nitampa kuku chanjo nyingine.
Basi.
Anapanga bei ya kuku kwamba nataka huyu kuku nimuuze shilingi 18,000 au shilingi 20,000. Kwa kumbukumbu gani? Kwa sababu tunapoingia katika kufanya biashara tunategemea kupata faida, na faida inatokana na vitu viwili, kuzingatia vitu viwili. Nimemzalisha kuku wangu kwa kiasi gani, ndani ya muda gani, na ninamuuza kwa shilingi ngapi. Angalia, unakuta kuku ana miezi 4, mtu anataka kumuuza shilingi 18,000. Lakini kuna mtu ana kuku ana miezi 6 7, naye anataka kumuuza shilingi 18,000. Ukiwaona kama wanafanana, lakini ni mahesabu mtu hajayafanya kwa sababu hakuwa na kumbukumbu sahihi. Kwa hiyo tunasema kupuuza au kutokuweka kumbukumbu ni changamoto. Kuna kumbukumbu ziko nyingi. Kuna kumbukumbu za ulishaji wa chakula. Kuku anatakiwa kula chakula cha aina fulani kwa muda fulani, anatakiwa kula chakula cha aina fulani kwa muda fulani. Au kwa mfano, mara nyingi tumesema kule mwanzo tulisema mtu ananunua kuku bila kuwa na maandalizi. Anachukua kuku wapi? Na kupitia kuchukua kuku lazima apewe kumbukumbu. Unamuuliza mtu huyu kuku ana umri gani? Anakuambia sina uhakika, nahisi kama miaka 2 au 3. Sasa kuku wa miaka 2 hadi 3 ni changamoto. Kwa hiyo kuto kutunza kumbukumbu, hilo ni jambo ambalo linawafanya wafugaji kutokufikia malengo na wanafeli kabisa.
Malengo.
Lakini namba 7 tunasema ulishaji usio na utaratibu au ulishaji usio na mahesabu. Mtu analisha viporo, akienda kwenye sherehe anakuambia bwana we, hizi pilau pilau zilizobaki ndio nipatie nikawalishe kuku wangu. Kuku anakula nini na watatoa nini? Yaani hivyo ni vitu viwili ambavyo haviendani. Tunasema katika ulishaji kuna lishe na kuna chakula. Tutakuja kuzungumzia wakati mwingine, lakini tofauti yake ni kwamba tunasema lishe ni chakula maalum anachopewa ndege maalum kwa sababu maalum kwa vipimo maalum na kwa wakati maalum.
Okay.
Tutazungumza wakati mwingine kwa upana zaidi. Lakini chakula ni chochote ambacho kuku anaweza kula. Kwa hata vipolo, hizo pilau zinaweza kuwa ni chakula lakini sio lishe. Kwa sasa mfugaji ili afikie malengo lazima azingatie utaratibu wa ulishaji. Hiyo ni jambo namba 7.
Sasa kama mafuta huleta mafua kwa kuku, kuna watu wengine wanawapa mpaka kuku mchuzi, ndugu yangu.
Sasa ya hapo sasa ndio changamoto, mchuzi wa samaki.
Anawapa kuku.
Kwa kweli ndio tunasema ufugaji ambao hauna tija.
Aha.
Ya, lengo la kipindi, lengo la kuelimishana hapa manake ni kurekebisha makosa ambayo tunayafanya tufikie malengo.
Okay.
Namba 8, kutokuwa na bajeti halisi ya kuendesha mradi. Kutokuwa na bajeti halisi ya kuendesha mradi. Mtu lazima ajue idadi alionayo inaendana na nguvu yake. Kwa sababu tunapozungumzia kwa mfano kuku wa asili, tunategemea tutavuna baada ya miezi 6 atatupatia mayai au miezi 5 na nusu. Ina maana kama na kuku 200, lazima niwe najua uhalisia wa bajeti ya kutunza kuku 200. Isije kafika kuku akifika miezi 2 ndio hiyo anaanza kula vipolo sasa, kwa sababu bajeti imeshakata, bajeti imeisha. Ndio pale unakuta kuku atadumaa, kuku hawatataga kwa wakati, na ndio hasara inapoanza kuingia. Kwa hiyo tunashauri mtu anaweza kufuga kuku 50 lakini katika standard nzuri. Na mtu anaweza kufuga kuku 500 lakini akaishia njiani na kuku akadumaa, akalaumu mtu aliyemuuzia kwamba huyu mtu aliniuzia kuku sio wazuri, lakini yeye alishindwa kuwahudumia kuku kulingana na utaratibu unaotakiwa. Kwa hiyo kutokuwa na bajeti halisi ya kuendesha mradi ni changamoto.
Na hiyo budget inalenga maeneo gani hasa?
Inalenga maeneo ya chakula, inalenga chanjo, inalenga pale kuku wanapotokea wampata kuugua, inalenga maandalizi ya banda, banda linakuaje. Fikiria kwa mfano mtu anawekeza nguvu kubwa kwenye kununua kuku wengi, lakini hawekezi nguvu kwenye kujenga banda. Sasa utakuta ameweka kwenye banda ambalo labda ikija mvua banda linavuja. Banda likianza kuvuja linasababisha mlipuko wa magonjwa.
Kama kuhara, magonjwa ya typhoid, magonjwa ya tumbo. Maanake tayari kutokuwa na picha halisi ya budget, kutokuwa na budget halisi inapelekea tayari changamoto zingine kutokea. Yeah. Kwa hiyo ni namba 8. Tunasema wengi wana unajua, moja kati ya dhambi ambayo tunaifanya watu hawajui ni kumweka kuku katika mazingira mabovu. Yule ni kiumbe kama viumbe vingine, na si Wakristo tumeambiwa tukaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Injili ni habari njema. Sasa habari njema kwa kuku hapa naona changamoto. Kwa nahisi watu huko waliko inabidi waingie kwenye toba. Namba 9 tunasema kushindwa kujua soko halisi kulingana na msimu.
Okay.
Hii ni changamoto kubwa sana. Kubwa kubwa. Katika mahesabu tunasema mwaka mzima kila mwezi kuna kitu cha kufanya kwenye kuku. Na kila mwezi kuna aina ya soko. Sasa leo mtu anaingiza kuku leo mwezi wa 10, kesho tunaingia, kesho kutwa tunaingia mwezi wa 10. Tunazungumzia mwezi wa 10, wa 11, wa 12, wa kwanza, wa pili. Ana mahesabu gani miezi mitatu ijayo, miezi minne ijayo? Okay, kuku ambao wanauzwa leo waliingizwa lini? Kuna tabia hii wafugaji wengi au kwenye biashara unakuta mtu akigundua kuku anauzika sana sasa sokoni. Kwa mfano mwezi wa 12 ni siku za sikukuu. Kuku anauzika, kuku anauzika. Anasema kuku ni kuku wa kufuga. Akiingiza mwezi wa 12 kuku anatokea mwezi gani? Sasa hiyo ni changamoto kwamba kila msimu una kitu cha kufanya na kila msimu una aina ya soko. Kuna msimu fulani soko la mayai ya uzalishaji linakuwa juu. Kuna msimu soko la mayai ya chakula linakuwa juu. Kuna msimu soko la nyama ya kuku linakuwa juu. Sasa hapa tunamshauri msikilizaji kwamba lazima ajue mbinu kwamba hivi mimi katika mwaka mzima mwezi fulani hunakuwa na tabia gani, mwezi fulani na tabia gani, ili anapoingia katika mradi wa kuku asiingie kwa pressure au kwa ushawishi kama tulivyosema zile pointi zingine. Hii itampelekea aweze kukata tamaa katika mradi wake.
Tumalizie.
Sasa nilipokuwa nazungumzia kuhusu eneo la soko, ni changamoto kwa sababu ili uingie katika mradi hatuanzi kuzalisha ndio tukatafute soko. Tunaangalia soko linasema nini ndio tukazalishe. Yaani kwenye dhana ya biashara tunasema unaanzia sokoni ndio unarudi kwenye kuzalisha. Sio unazalisha alafu nasema hivi napeleka wapi? Hiyo haipo.
Changamoto
Hiyo haipo. Inabidi tujue soko linasema nini na sisi tunaenda kuzalisha nini.
ili tuzalishe.
Soko litasema nini miezi mitatu ijayo. Kuna kitu kinaitwa market prediction. Naweza nika predict miezi mitatu ijayo nini kitatokea kulingana na mazingira au kulingana na uzoefu nilionao katika mradi. Kwa hiyo, lakini pia wakati mwingine ni nafasi ya mtu. Unajua kwenye uzalishaji sio tu kwa sababu nimeona fulani anazalisha na mimi nenda nikazalisha. Kuna mtu mwingine hana muda wa kutosha. Hatuwezi tukamwambia wewe utazalisha vifaranga kwa sababu vinahitaji umakini, unahitaji ukaribu. Labda yeye ataanza labda na kuku kwa umri fulani kulingana na muda wake. Na ndio hapo dhana ya ushauri inapokuja kuingia. Kwa hiyo niseme tu inawezekana soko tukalitabiri, lakini nategemea sasa na msimu na mtu yuko katika namna gani. Jambo la mwisho au jambo la 10, tunasema kukosa washauri bali kutegemea wauzaji. Hilo ni kosa
ambayo inawafelisha wafugaji. Hebu rudia tena hiyo point.
Tunasema kukosa washauri bali kutegemea wauzaji.
Hiyo inakuwaje?
Kuna vitu viwili kwenye hii mambo ya ufugaji na ni muhimu sana watu kufahamu. Kuna washauri na kuna wauzaji. Sasa nizungumze katika dhana hii ya uzoefu lakini pia ya kitaalamu. Kuna mtu anafanya biashara ya kuuza madawa
ya kuku.
Ya kuku.
Sawa.
Anafanya biashara ya kuuza chakula cha kuku. Huyu ni muuzaji. Na kuna mtu ni mshauri. Sasa wakati mwingine tunakwama wapi? Kwa mfano kuku anaumwa. Hiki ni kitu ambacho kimetutokea kwenye uhalisia wa ufugaji. Hatua ya kwanza mfugaji atakimbilia ni dukani. Yaani hatua ya kwanza atakimbilia ni dukani. Nafikiri ndio wengi wanafahamu ndio inavyotakiwa kuwa. Sisi tunashauri kwamba hatua ya kwanza mkimbilie mshauri. Usikimbilie dukani. Dukani kifanye ni kituo cha kwenda kupata mahitaji. Sasa tumekutana changamoto ipi? Kwamba wakati nimeenda dukani sitakosa dawa. Lakini swali linakuja, nitapata dawa sahihi? Manake unakuta wakati mwingine unauziwa dawa ambayo haijatoka muda mrefu, lakini bado ukienda kuhudumia kuku wako utakosa matokeo.
Sasa tunachoshauri ni hivi. Okay, labda kwa mfano kuku wangu nataka niwauze. Ninamfuata muuzaji. Muuzaji ni nani? Muuzaji ni dalali. Yule anasema bwana sasa hawa kuku mimi nitakupa 12,000 12,000. Yenda kuuza 20,000. Wapo katika biashara. Lakini kwenye biashara tunasema usitegemee madalali, tegemea watu wa masoko. Watu wa masoko na dalali ni mtu tofauti. Sasa mshauri ni mtu ambaye anaweza kushare na wewe kwamba kulingana na hii changamoto, labda tuseme Bi Aisha anaweza kuwa mshauri mzuri wa mtu anayefuga. Au mimi kwa sababu nafuga naweza kuwa mshauri mzuri wa mtu anayefuga. Kwa nini? Ninapitia ile, nimewahi kupitia au ninapitia ile changamoto. Naambia sasa sikiliza, kuku wako ana mafua. Haya mafua umewahi kuwapa dawa nyingine? Hapana. Haya mafua hii inaweza kuwa stage gani? Ah, okay. Nenda kanunue dawa fulani. Sasa unapoenda kwenye duka la dawa, hauendi kama kuomba ushauri kwamba naweza nikapata dawa gani. Unaenda ukiwa na uhalisi kwamba naomba dawa fulani. Maana tumekuwa tunakutana hii changamoto kwamba kama ni hiyo, hii inaweza ikafanya kazi. Lakini unakuta sasa ile dawa ambayo ni nyingine na kiwango kingine tofauti. Daktari ambayo yupo katika mazingira, serikali imetutengenezea kuna wale madaktari wa mifugo na nini na nini. Katika mazingira anaweza kuwa mshauri mzuri kwa sababu yule daktari anatamani ufikie malengo. Kwa sababu kupitia yule mtu anaweza kukuambia bwana katafute dawa fulani, amekuandikia dawa. Kwa unapoenda madukani, maduka wanakusaidia kupata dawa sahihi kwa sababu wewe ulikuwa na ushauri sahihi unapokuja kutafuta ile dawa. Ya, kwa hiyo tunashauri sana kwamba wafugaji lazima wapate washauri. Mshauri Washauri sahihi ambao wanaweza kuwavusha kutoka kwenye ule ufugaji wao.
Sahihi tena. Sawa. Kushukuru kwa hilo.